Kuna Wakristo wanapenda kusikiliza miziki ya bongo flavour. Ukiwauliza watakwambia Mungu ndiye aliyewapa hao wasanii wa bongo flavour kipaji cha kuimba. Kwa hiyo kama Mungu angekuwa hataki wao waimbe, basi asingewapa iko kipaji. Sawa, huenda hiyo ni hoja ya msingi, lakini hebu tazama mfano huu. Mungu ametupatia mikono miwili. Wapo wanaotumia mikono yao kubariki wengine kwa zawadi, lakini pia wapo wanaotumia mikono hiyo hiyo kuangamiza wengine. Je, ni mapenzi ya Mungu kwamba wanadamu watumie mikono aliyopewa kuangamiza wengine? Jibu ni hapana. Vivyo hivyo hata kwa wasanii wa bongo flavour. Ni kweli Mungu amewapa kipaji cha kuimba, lakini kwa Mungu kuwapa kipaji hicho haimaanishi kuwa hata wakiimba matusi na kuhamasisha uzinzi basi ni sawa mbele za Mungu. Wasanii wengi wa bongo flavour badala ya kumtukuza na kumwadhimisha Mungu wao, wao hutumia vipaji vyao kuutukuza ulimwengu na uovu wake, kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu.